Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bado hamjasema na mtasema, yaani mpaka mseme, yaani hapo bado.
Yaani kazi aliyofanya Shehe wa Mwanza ni kama vile Rais Samia akapambane na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani atoka Ikulu akamharasi mwenyekiti wa mtaa achie ofisi ya mtaa. Sasa huyu ni kiongozi kweli? Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio viongozi tutegemea wataleta maendeleo. Anakwenda kuchukua msikiti. Tena angalia alivyokuwa ni mtu wa ajabu huyu. Mimi simjui hata jina, ila nimemuona tu kwenye TV, kwenye YouTube.
Nafaa 2006.
God have
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu ambaye unayetutazama leo, tumekuja hapa na ndugu yangu Ustadhi Muhammad Idi Uledi ambaye yeye kwa nyadhifa yake ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Mimi ni shekhe wa kata ya Kiseke, lakini nafasi nilionayo ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Malengo ya kuhudhuria hapa kuzungumza na ninyi mnaotutazama ni kutokana na kadhia ambayo inayoendelea katika hapa jiji la Mwanza. Sasa nimeona nije kutoa ufafanuzi mzuri, kwa sababu idara ya tablighi kazi yake huwa sio kutukana. Idara ya tablighi kazi yake ni kuzindua. Tunakuja kutoa maelekezo mazuri, tatizo baina ya yale ambayo yanayozungumzwa, kwa sababu ukitazama klipu nyingi zinazozungumzwa, matusi mengi yanayozungumzwa ni watu kwamba watu wamevamia shekhe wa mkoa wa Mwanza amevamia msikiti, kitu ambacho sio sahihi. Sahihi wanatakiwa wazungumze kwamba shekhe wa mkoa wa Mwanza kitu ambacho anachosimamia yeye na kufuatilia ni uwanja ambao ni mali ya Waislamu, ambao uwanja huo ndimo ulipojengwa msikiti. Naomba unayenitazama unirudie pointi hii. Shekhe wa mkoa anachosimamia ni mali ya uwanja wa Waislamu ulio chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao uwanja huo umejengwa msikiti. Sasa watu wengi katika haya ambayo wanayozungumza, hasa tumemuona kuna huyo mtoto huyo Mwaipopo. Mimi namuita mtoto kwa sababu umri ndio unamfanya mtu aonekane mtoto na umri ndio unamfanya mtu aonekane kuwa mtu mzima. Sasa mimi namuita mtoto kwa sababu anayoyazungumza kutokana na namna alivyo, maana yake anazungumza mambo ambayo ni mtoto ndiye anaweza kuyazungumza. Kwanza angalia unafiki wake ambao alionao. Unafiki wa kwanza katika sakata hili linalohusiana na mambo ya viwanja hichi cha msikiti, yeye anazungumza kwamba huyo shekhe wa mkoa wala hamjui. Anasema shekhe wa mkoa hamjui, lakini msikilize maneno yake wakati wa lile sakata la Dar es Salaam la shekhe wa mkoa Alhadi Musa Salum. Yeye huyu alisema Shekhe Hassan Musa Kabeke anamwita ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, akamtaja jina. Kwa hiyo wakati ule alimtaja jina, maana yake aliamini kwamba huyu shekhe wa mkoa wa Mwanza anaitwa jina hilo. Lakini tazama huyu, ukitaka kujua matatizo yake yalivyo, kwanza chukulia mwanzo matusi aliyoyatoa kwa shekhe wa mkoa, lakini baadaye hayo hayo matusi akataka radhi kwa kauli yake, na baadaye akarudi kumtukana shekhe mwingine wa mkoa ambaye aliyestafishwa, shekhe wetu ambaye alikuwa ni Alhadi, akaonyesha unafiki wake hapa. Sasa shekhe wa mkoa, kwa nini yeye wa Mwanza haya yanayotokea yanamkuta? Ni kwa sababu ya kusimamia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana viongozi pia mliomwamini Allah, kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti. Anasema kuweni wenye kuzisimamia sheria za Mwenyezi Mungu. Na ule uwanja ambao tayari upo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni uwanja ambao tayari kikanuni na kisheria wanaotakiwa kunufaika nao ni Waislamu. Kwa maana Baraza Kuu kuto kusimamia, Baraza Kuu limepoteza haki nyingi za Waislamu ambao ni mayatima na wajane waliotakiwa wapate rasilimali, wapate zaka, wapate sadaka kupitia msikiti ule, wao wakiwa ni wasimamizi wa mali za Waislamu na ile ikiwa ni mali ya Waislamu. Lakini la ajabu sasa, shekhe amepokwenda kusimamia sheria hii ambayo Allah anamtaka, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna kusimamia sheria, na hili lichukue unayetazama. Unaposimamia sheria usidhani utakuwa unazungumzwa mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hajasema atakayesimamia sheria atazungumzwa maneno mazuri. Ndio anasema utakapokuwa umesimamia ushuhudie. Kwa alichokifanya shekhe wa mkoa kutoka ofisini kwake kwenda pale eneo lililopo uwanja ule ambapo wamejenga msikiti kwenye uwanja wa baraza, maana yake ndio Allah amemtaka qawamina lillahi shuhada, kwamba na wewe ushuhudie, sio unaagiza tu. Sasa anasema unaposhuhudia zingatia wale ambao waliokuwa hawazitendi haki za Waislamu hawatoridhia. Ndio Allah akasema wala yajrimannakum shana'anu qaumun ala an la ta'dilu. Sasa wewe unaifurahia ukiwa ni Muislamu, unaifurahia kwamba haya yaliyofanyika pale, ukaona na kuendelea kutoa sifa mbaya na matusi, usidhani upo salama kwa maneno ya Allah. Allah asema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, na zisizije zikakuvunjeni nguvu, zikakutoeni kwenye reli, zikakutoeni barabarani, maneno machafu kama haya ambayo huyu mtoto Mwaipopo anayatoa kwa shekhe wa mkoa, kama haya ambayo baadhi ya vijana wanayatoa kwa shekhe wa mkoa. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaum, zisije zikakutoeni hizo, zikakutoeni kwenye reli, matusi machafu, maneno mabaya, ikafikia pahala an la taadilu, mkashindwa kutekeleza uadilifu wa kusimamia mali za Waislamu, zikarudi kwenye Waislamu. Allah asema i'dilu, nyie endeleeni kusimamia, fanyeni uadilifu katika hilo, ili wale wajane wapate haki zao, wale mayatima wapate haki zao, wale wasiojiweza wapate haki zao. Anasema i'dilu, endeleeni kufanya uadilifu. Huwa kwa sababu gani? Huwa aqrabu litaqwa, kwa sababu kufanya uadilifu inakupelekea wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala na wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa matukio yanayoendelea ya hawa wanaotoa matusi matusi, na nikiwa tayari naanzana na huyu bwana mdogo ambaye ni mtoto, nimesema huyu Mwaipopo ambaye idara ya tablighi inamtaka kwanza aonyeshe kama yeye anaonekana ni mtu ambaye anahusika na mambo ya dawa, aonyeshe sifa ya dawa ni nini. Sifa ya dawa sio kutukana watu, sifa ya dawa sio kudhalilisha mtu, sifa ya dawa sio kutoa aibu za watu, hata kama ingekuwa kweli. Lakini kubadilisha maneno unaingia kwenye sifa ya unafiki, kwa sababu anasema shekhe wa mkoa akavamia msikiti, tena msikiti wa Amani Mauba. Kauli yake utaisikia hapo, anasema kavamia msikiti wa Amani Mauba, kwamba na mimi nilikuwa Mwanza nimesali kwenye msikiti wa Amani Mauba. Tayari angalia, huu ni unafiki tosha, kwa sababu katika dalili zile tatu za unafiki, hebu chukua hii moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, iyyakum walkadhba, iyyakum walkadhba, ole wenu, ole wenu, ole wenu, adhabu kali ya Mungu itakuangukieni kwa ninyi kusema uongo. Hatarini kabisa, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asafa innal kadhiba, kwa sababu uongo, asili ya uongo anasema yujanibul iman, uongo unapelekea mtu akawa hana imani. Ndio maana ukitazama pale mwanzoni, huyu tunasema ni mtoto, hawezi yeye hata theluthi ya kumshambulia shekhe wa mkoa wa Mwanza. Halafu mbaya zaidi, nashangaa sana, adabu ilipowatoka wamefikia mahala eti wao wanampa maelekezo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Kama shehe mkuu mmeshindwa kumvumilia huyu jamaa au nampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake.
Bado hujasema.
Au nampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake.
Yaani mpaka useme. Yaani hapo bado.
Yaani adabu imepotea kabisa. Hawana wao maamri yoyote, maelezo yoyote ya kufikia hapo ambapo wanaposema kwamba Shekhe Mufti wa Tanzania Kwamba tunaomba umtoe. Yani wewe unatoa maelekezo kwa mufti wa Tanzania, wakati wewe una madhara, una madhila mengi na mabaya kabisa. Umekamatwa wewe, tumekuona umekamatwa Kenya, ulijiita wewe ni ustadhi Kenya, lakini maelezo yako yanasikika hapo. Unasema wewe hujui mambo ya visomo, wewe unajua tiba za kisuna, zile hela ulizozichukua umewapelekea mashehe na watoto ndio waombe dua, wakati unamwambia wale wa mama kwamba pale Kenya wewe unajua kusoma dua, unajua kusoma hivyo vitabu, halafu anakupa fedha. Kwa nini hukumwambia kwamba mimi ni mganga wa kienyeji, kwamba mimi kazi yangu ni madawa ya kienyeji ndio najua, lakini maswala hayo, maana yake unaonekana kwamba tayari asili yako asili ni ya uongo, na sifa ya uongo asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe unaingia katika hukumu ya unafiki. Asema alamatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, mazungumzo yake yote mtu mnafiki huwa ni uongo. Wa idha waada akhlafa, na hata anapoahidi huwa hawezi kusema kweli. Wa idha tu'mina khana, na hata akiaminiwa anafanya khiana. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitahadharini na uongo, kwa sababu uongo unaiweka mbali imani yako. Sasa ukishakosa imani tayari utazungumza kila jambo ambalo tayari unaloliona wewe kwamba hili linatoka. Kwa hiyo akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wal kibr, tahadharini, ole wenu na kibri, kwa sababu unapojifanya wewe kibri, asema fa inna ibilisa hamalahu alkibru ala an la yasjudu li adama, kwa sababu Ibilisi ndiye aliyebeba kibri. Sasa narudia kukumbusha kwamba wasitolewi Waislamu kwenye reli, kwa sababu malengo ya shekhe wa mkoa wa Mwanza sio kwenda kubavamia msikiti. Malengo ni kusimamia uwanja wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao Waislamu wamekuwa hawanufaiki. Nilidhani kama busara ingewaongoza wangeeleza kwamba toka wao wamesimamia hawa ambao wanaopigiwa kelele wamekwisha fanya mambo mangapi katika kunufaisha Uislamu. Leo tunahangaika na vituo vya afya, lakini wameyafanya mangapi wakati wanajua vituo vya afya ni kwa manufaa na ni kwa faida ya jamii na ni faida ya kila aina ya jamii yetu, lakini pia Waislamu watapata uchumi. Wamefanya nini katika hilo? Mayatima wangapi wanahangaika? Wajane wangapi wanahangaika? Watoto mayatima wangapi wa kiume wanalawitiwa leo? Watoto wa kike wangapi leo wanabebeshwa ujauzito? Wajane wangapi leo wanaonekana wapo pale kwa eneo kama lile ambalo tayari leo mtu msimamizi wa mali anapoenda kuhoji anaambiwa amevamia, anapoenda kuzungumza anaambiwa amevamia. Chukua tafsiri ambayo ninayokupa mimi ndio tafsiri sahihi. Sasa hawa wanachokifanya, kwa kumalizia, kwa sababu sisi tayari viongozi, nikiwa na ndugu yangu Sheikh Muhammad, hii tutakuwa na part 1, part 2, part mpaka tutakapofika tuwaeleweshe watu wajue. Sasa wanachokifanya ni nini? Wanachokifanya, wameingia katika hukumu ya wale wanafiki wa Maka, wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kule Madina, ina maana wale wanafiki wa kina Abdallah ibn Ubaya ambao wao pia wamejivisha hilo, asema humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfudhu. Chukua haya maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala ananukua, anasema humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Leo wanaposema Kabeke atolewe, atoke hapa Mwanza, yani maana yake Kabeke anatolewa Mwanza kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaonekana anasimamia mali za Waislamu, anasimamia sheria ya Mwenyezi Mungu na anasimamia sheria ya maongozo wa Mtume. Sasa anaambiwa leo atoke kama walivyoambiwa kule kwamba msiwapi hawa chochote, msiwapi wakanunua, msiwapi wakala, ili nini? Kwa sababu wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yanfudhu, mpaka waondoke, wayatokomee, waende mbali. Ndiyo malengo yenu kwamba atokomee kwenda mbali. Ukishadadia wa Muislamu hili ukalishadadia, unaingia katika hukumu ya moja kwa moja kwenye ukafiri. Kwa hiyo part 1 ambayo tunaizungumza hii ni ishie kwanza hapa, lakini nakuja na part 2 kwamba kuna mtu mmoja tumeona pale katika yale yaliyofanyika pale na kuzusha, ni kwamba nini kilichotokea? Kilichotokea wakati shekhe wa mkoa amekwenda kusimamia pale, walitokea kundi la vijana, kundi la wahuni lililoandaliwa na kwenda kuziwia watu wanaotekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hebu msikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama unashadadia, chukua haya maneno alafu ukashadadie, halafu muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeleka wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita alladhi yanha, araaita alladhi yanha, umewaona wale ambao wanaokataza, umewaona wanaomkataza, wanamkataza nini? Abdan idha salla, mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisali. Na maneno haya alikuwa anaambiwa Abu Jahali. Abu Jahali alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukienda kusali ukasujudu, basi mimi nitakanyaga shingo lako mpaka ufe. Ndio Allah anakumbusha, araaita alladhi yanha, hivi umemuona yule anayemkataza? Anamkataza nani? Abdan idha salla, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akisali. Sasa tukio la shekhe na waliotaka kusali kuziwiliwa, hebu chukua maneno ya Abu Jahali, make wewe utakayefurahia wewe na Abu Jahali, manake ninyi wote ni fi darkil asfali minan nar, fa naudhu billahi min dhalika. Tena anasema araita in kana ala alhuda, yani kwa maana anasema, je, umemuona kwamba huyu mtu anakuwa yuko kwenye uongofu au kufanya yale unaona sio uongofu? Yani maana yake shekhe wa mkoa kusema watu wasali swala ile, wewe ukaenda kukataza na ukashadadia na ukaweka mbio kukataza. Je, unaona alichokuwa nakifanya kile ni jambo la kheri au ni jambo baya wewe uliona? Jambo ambalo ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au amara bitaqwa, au anaamrisha wema, kwa kufanya hivyo wewe unaona anavyoamrisha wema yeye kwa sababu ya kutaka Waislamu na mali za Waislamu zirejee, wewe unakataza mtu asisali kwa kuona aliyoyazungumza kwamba hayana manufaa. Sasa anasema araita in kadhaba watawala, je, unawaona kama yeye anakadhibisha na kurudi nyuma? Sasa hiki ndio ambacho natakiwa ukitazame. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi wewe hujui kama Mwenyezi Mungu anaona? Wewe bwana Mwaipopo, wewe bwana ambaye tayari na wewe umefikia mahala unakosa aibu, tena unazungumza maneno mabaya kabisa, kwa sababu sisi idara ya tablighi kazi yetu ni kuzindua. Ndio maana nashindwa kusema maneno magumu, nashindwa kusema maneno magumu kwa sababu kazi yetu ni kuzindua, idara ya tablighi na dawa. Unafikia mahala unasema wewe unaweza kumpa mufti wa Tanzania samaki.
Au unampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake.
Audhu billahi minashaitani rajim. Yani tamko hilo unalolitamka kwa mufti kwamba wewe unaweza kumpa samaki, na kwa maneno hayo ukaona kwamba maneno yako yanafaa, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala asema, la khairan fi kathiri min najwahum, msizani kusema sema maneno mengi mengi yasiyokuwa na maana kwamba ndio kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ili uzipate kheri, anasema illa man amara bisadaqatin, mtu atakayekuwa na kheri ni yule anayeamrisha watu wapate sadaka. Ungetueleza kwamba hapa tayari baada ya uwanja huu wa baraza watu wameweka msikiti. Sasa huu msikiti umefanya nini? Umefanya nini? Umenufaisha nini? Lakini si tu kutopoka maneno ambayo inafikia mahala wewe ni mtu mzima unavyoonekana kwa umri wako, japo kwa inawezekana akili pia zikawa za kitoto, lakini kwa umri unaonekana mtu mzima. Sasa Allah asema mtu atakayekuwa na kheri katika maneno yake, moja ni kuamrisha watu watoe sadaka, mbili maarufin, ani kuamrisha watu wafanye kheri, tatu au islahu baina nas, tatu ni kufanya sulhu. Kama kulikuwa kuna tatizo, wewe ulitakiwa uingie katikati ili uyaondoshe matatizo, ndo Uislamu. Sasa leo wewe unakuja unatoa maneno kujifanya unayajua sana, kujifanya wewe ndio mwenyewe, na hadi umefikia mahala wanaokutazama umeleta hatari kubwa, kwa sababu unapofikia mahala unasema kwamba amevamia msikiti wa Amani Mauba, yani tafsiri yake kwamba unamfanya Amani Mauba kwamba na huyu na shekhe wa mkoa kwamba wawe ni watu wenye kuchukiana, au watu wa Amani Mauba waonyeshe chuki kwa shekhe wa mkoa, na watu wa shekhe wa watu wengine pia, hata wale alionao Amani Mauba ionekane Amani Mauba huwa anajitangazia huko kwingine kwamba ule msikiti ni mali yake. Maneno haya huoni unamtengeneza hata na watu wanaowachukua yeye anaoishi nao wamchukie, kwa sababu tayari inaonekana kwamba kumbe akikaa na wewe Mwaipopo, huyu Amani Mauba huwa anakwambia ule ni msikiti wake.
Sasa unapoyazungumza maneno tafakuri kwanza. Na kwa nini nimesema kwamba wewe ni mtoto? Ni maneno ya al-Imamu Shafi, namaliza nayo. Imamu Shafi rahimahullah asema, idha tama aqli almar, ukitakapotaka kujitambua kwamba akili ya mtu imeenea iko sawa sawa, qala kalamu, maneno yake yanakuwa machache ya hikma, maneno yanakuwa yenye hekima kubwa. Wa aiqin bihumqi almar'i, ukitaka kujua mtu ni punguani, amepungukiwa akili, in kana mukthira, anakuwa na maneno mengi ambayo mengine hayaeleweki. Leo wewe unaweza kusema hakuna vituo vya afya vinavyojengwa mkoa wa Mwanza. Wewe umekuja Mwanza ukatembea, njoo angalia kituo hichi hapa anachokuonyesha cha Kiseke, kituo hicho cha Kiseke kitazame, tazama Sengerema, tazama kituo hicho, nenda Magu, tazama kituo hicho, nenda Misungwi, tazama kituo hicho. Halafu leo ndio maana nimesema unafiki huu unakufanya tayari uingie kwenye darkil asfari minan nar, na ndio maana hata wahadhiri wenzako mmeshindana, mmeshindana kwa sababu wamekugundua kwamba wewe katika watu wasiofaa, wasiokuwa na manufaa, wasioelewa lolote ni wewe, na baada yake umebaki ukijidai, ukijinafasi, ukijifaa wewe msomi sana, ukijifaa wewe mjuzi sana, lakini ujuzi gani ambao tayari hata hiyo leo nakutaka wewe kila saa wakuite ustadhi Mwaipopo, wakuite Shekhe Mwaipopo, wakati wewe mwenyewe hata kusoma hujui. Sasa unaitwaje shekhe? Mwisho wa siku umekwenda kule Kenya ukawaambia we shekhe, na ni maneno yako mwenyewe hayo unaosema kwamba wewe ulikuja ukazigawanya hela kwa mashehe kwa sababu wewe hujui kusoma hivyo visomo.
Nikawarushia vijana wangu, akawarushia shilingi 200,000. Na kuna mdogo wake wa mama mmoja baba mmoja akarusha 200,000 ya Kenya, na kuna mdogo wake mwingine wa mwisho akarusha 200,000, jumla ni 600,000 Kenya money. Nazungumza ukweli na Mungu anaona. Waliporusha hii pesa mimi nikaja nikaikuta, nikamwambia nimeikuta pesa sasa na nifanyie visomo. Nikaipeleka kwa mashehe Tandika. Tandika nimeipeleka kwa mashehe. Limekaa jopo la mashehe kama 8. Ile pesa iligawiwa kwa mashehe, ikanunua vifaa vya maandalizi ya dua.
Kwa hiyo inshallah hii nimeizungumza na naendelea kuzungumza, tutaendelea kuzungumza ili tuwaeleweshe watu. Narudia kwa kumalizia kwamba kwanza, Mheshimiwa Mufti, tunaomba msimthumuri. Kuna mwingine kasema hapa, sijui nashindwa kuelewa akili zao kwamba alikuwepo mufti wa kwanza, alikuwepo na mufti mwingine, wewe tu ni mufti ambaye, yani maana yake unataka kuaminisha kwamba wewe unaweza kumtoa mufti, wewe mwingine ambaye sijui ndio kibodi sijui nani, na wewe unaweza kumtoa mufti. Maana unaposema walikuwepo mamufti, sasa baada ya mamufti yupo yeye, afu unampa maelekezo. Hebu tuwe na haya basi, tuwe na haya, kwa sababu alhayau min aliman. Unaposema mufti mtoe Kabeke, haya mtoe Kabeke akuweke wewe, haya akikuweka wewe, yani ndio inakuwaje? Lakini anamtoa kwa wewe tu kusema. Kwa hiyo idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, mimi ni mwenyekiti na toa nasaha zangu kama tulivyosema kwamba tablighi huwa hatutoi matusi, hatutoi maneno machafu. Hii ni nasaha unapoitazama. Narudia kuzindua, watu wazungumzie uwanja, sio msikiti, kwa sababu hoja ni kiwanja, mali ya nani? Atakayefanikiwa kutoa hoja kiwanja ni mali ya nani, huyu ndio atakuwa ametengeneza mazingira yaliyo mazuri. Inshallah, mimi ndugu yenu Hassan Wai Mchondo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Mohamed Idi Uledi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 2023, siku ya Jumanne, na mimi nimechukua fursa hii kuzungumza. Nazungumza na kutoa tanbihi kwa nafasi yangu, jambo kubwa ambalo nimekusudia kulizungumza hapa kwa sisi Waislamu wote, lakini pia kwenye kadhia hii inayoendelea sasa katika mji wa Mwanza. Hatutaki kusema maneno mengi sana kwa kuwa jambo hili Kiuhalisia liko kwenye mamlaka ya kisheria mahakamani. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na maneno mengi sana, lakini ninachotaka kutanabaisha na kusema ni kwamba kwa kile kinachoendelea mpaka tulipofika, Waislamu tumuhofu Allah, tumuhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tutaulizwa kesho, yaumul fadhl akbar, tutaulizwa. Yaani watu wamekuwa kila mmoja akilala akiamka anaamka na jazba, jazba ya maneno machafu, ya kashfa, matusi, dharau. Lakini haya yote yanakwenda kwa shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa sababu tu amesimamia utaratibu ambao upo, na utaratibu huu ni wa wazi na ameeleza na umeelezwa, na hajaeleza yeye tu, umeelezwa na watu wengi. Na kama kweli tuna hofu ya Allah na tunasimamia uadilifu na hatupo kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, tumuhofu Allah na sisi sote tunashuhudia. Na wewe unanitazama, na wewe ambaye unachukua jazba ya kutoka mbele bila haya kwenda kutoa maneno machafu na kutukana na kutoa kashfa na aibu za mtu, ziwe za kweli zisiwe za kweli, wala si Uislamu ndugu zangu Waislamu, wala sio Uislamu ndugu zangu Waislamu. Narudia tena, imefika pahala tunashuhudia maneno kila mmoja akilala akiamka, atakavyolala ndivyo anavyoamka, kwenda kwenye vyombo vya habari, sijui tunatafuta umaarufu, sijui tunatafuta tuonekane tu mtu fulani amesema, na hata sio mahala pake pa kusema, na anachokisema basi hakina afya wala hakina manufaa yoyote katika jamii ya Kiislamu, hata umma wa watu wengine wasiokuwa Waislamu. Mtu anainuka jambo hana ushahidi wowote kwa kile anachokisema, anakwenda kusema maneno ambayo si ya kweli. Imefika mahala kama ilivyosemwa na ndugu yangu hapa Sheikh Hassan Mchondo amesema, na kweli tumeshuhudia mtu anafikia kumuingiza kiongozi wetu mkubwa wa kitaifa wa dini Mheshimiwa Mufti, kumzungumzia kwamba imefika mahala Mufti unamweka mtu huyu, basi kama unapewa samaki usipewe samaki. Mtu mwenye akili timamu kweli unaweza kuzungumza maneno kama Muislamu kweli? Umma dunia nzima wanakusikiliza, na sisi tutaleta samaki. Uislamu unaendeshwa kwa samaki. Maneno haya yanaumiza, yanaudhi. Inafika mahala mtu anakaa tu ajifungia chumbani, anaanza kumtukana mtu kwa vimeseji visivyokuwa na msingi, kwa klipu ambazo mtu anarekodi ambazo hazina msingi. Tumeshuhudia ipo klipu inatembea kwamba Waislamu wa Mwanza tumeamua tunataka tupate taarifa ya mali zetu. Haya maneno umeyapata wapi? Waislamu wa Mwanza, wewe mtu mmoja umejifungia chumbani unatengeneza vitu vya uongo. Waislamu tumuogope Allah. Imefika mahala mtu yani kashiba ugali anaanza kuzungumza maneno kuhusiana na dini na jambo la dini. Tusicheze na imani ndugu zangu. Ndugu zangu na kuwaseni, yamezungumzwa maneno hapa, imefika mahala tunazuiana. Muislamu anamzuia Muislamu kusali, Muislamu anamwita Muislamu mwenzie kafiri, na hukumu ya Allah tunaijua ya kumwita Muislamu mwenzio kafiri. We nani umefikia mahala unamwita Muislamu mwenzio kafiri? Waislamu tumechupa mipaka, tunaondoka hata katika akhlaki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka na usuli wa Kiislamu. Ndugu zangu, mimi kwa leo ujumbe wangu naomba msikize, ujumbe wangu kwa leo naomba mnisikilie. Tuache jazba, tuache kujazba, na jazba huwa inampeleka mwanadamu kubaya, inamtoa katika imani, inamtoa katika misingi ya uongofu, inamtoa katika zile akhlaki za dini yetu tukufu ya Kiislamu. Jazba, na jazba ni kuinuka na jambo ambalo huna uhakika nalo, hauna ushahidi nalo, ambalo huwezi kulizungumza kwa hikma, huwezi kuzungumza maneno ya busara, halina hoja za msingi. Kitu kinachozungumzwa hapa kama ilivyosema, tuzungumze swala la kadhia iliyopo ya msikiti kama ilivyosema, imefafanuliwa hapa, uwanja ule, uwanja ambao iko Masjidi Nur. Lakini jambo hili limekwenda mahakamani, lakini tunaona yapo maneno na hukumu. Yani mtu ambaye sio nafasi yake ya kutoa hukumu leo anakwenda kutoa hukumu, anamhukumu mtu kwa matusi, anamhukumu mtu kwa vitendo ambavyo havina ushahidi vya kusema hela zinaliwa, fedha nyingi zimeliwa, wamesema wajenga vituo. Angalieni vituo vya afya hivi, kituo cha afya cha Kiseke hicho hapo, jengo la OPD hilo, tayari unaona kuna, angalia Misungwi, angalia Sengerema, ndugu zangu, na tunaendelea na jambo hili linakwenda vizuri na hakuna mahala ambapo pamefanyika shida au ubadhilifu wowote, lakini tunashangaa mtu anakurupuka anasema hakuna, uongo. Alafu wananunuliwa watu, mimi nafikiri watu wananunuliwa si njaa, wananunuliwa watu wanakuja kuzungumza maneno sio ya kweli.
Lakini sema basi kitu chenye ukweli hakipo, una ushahidi nacho, ukiitwa ukaulizwa hili unalozungumza na ushahidi. Wametoka wazee, mimi nimeona haya nayoyasema, mimi sijakurupuka, nimeona yuko kaka yetu mzee wetu mzee Mambo Sasa kasema, kaeleza historia, watu wako wanajua historia ya eneo hili, kadhia inaendelea. Yaani mtu anafika mahala anawatoa watu kwenye leli, kwenye msingi wa mazungumzo, kwenye msingi wa hoja ya msingi inayotakiwa izungumziwe na isemewe na watu waelimishwe, waeleweshwe tatizo ni nini au uhalisia ni upi. Mtu anawatoa watu kwenye leli, anaingiza vitu vingine, tena unaenda kumzungumza mtu binafsi. Leo wewe unapokwenda kumzungumza shekhe wa mkoa, unazungumza umma. Huyu ni kiongozi wa umma, kiongozi wa umma, kiongozi wa Uislamu. Wewe kama una tofauti yako huko nje, una dharau zako huko nje, ni wewe, lakini wote hatuwezi kumdharau kiongozi wa umma huyu, na kwa sasa lazima tukubali ndio yeye. Allah atakapotaka mwenyewe kwa sababu zake, basi ikifika mahala atakuwa sio yeye, lakini kwa kutaka kwake Allah, sio kwa mapenzi tu na matashi wa mtu au tofauti zako wewe huko nje. Lakini mimi niwaombe na nitoe nasaha, tusiingize tofauti na magomvi na mambo yetu huko nje, tukaingiza kwenye kadhia za dini, tukatumia mgongo wa dini kuutumia kuwa ndio njia ya kwenda kuingiza sababu zetu binafsi. Tuache mambo haya, hayafai wala hayatakiwi katika dini. Tutatoka nje ya dini na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anataka tuufuate. Kwa ndugu zangu, leo mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ilemela, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na wanasihi sana ndugu zangu Waislamu wote wa Mwanza, Waislamu wenzangu, hali ya kuwa sisi sote ni Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara, atupe subira na tuache jazba ya mambo, tuache jazba na mapenzi tu ya binafsi hivi. Hapana, uhalisia wa jambo utamko uhalisia, ushahidi upo, uletwe ushahidi wa jambo. Kama hivi tunasema jambo hili, mimi leo sitakusema maneno mengi sana kama nilivyosema, tutakuwa na part 1, part 2 na tutaendelea kutoa. Na hawa mtu anakurupuka huko Dar es Salaam, umekuja hapa unasema oh, wewe unajua, uliona na hivi, unatoa hukumu. Tuache mambo haya, tusijipalie makaa ya moto. Moto wa Allah unatisha ndugu zangu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Ndugu zangu, nakuombeni sana tuwe na hekima na busara, na Uislamu unatuelekeza tuache mambo ya jazba, tuache mambo ya kutumia nguvu katika mambo ambayo hatuna ushahidi na uhakika nayo, mradi tukuwavuruga watu, kuvuruga mambo ambayo tumekaa katika utulivu. Tukae mambo yetu tuyajali. Kama una ushahidi wa jambo, basi peleka mahala ambapo wewe unaamini watatunza ushahidi ule na utatumika katika kurekebisha jambo na haki itatendeka. Na kwa Mwenyezi Mungu huwa hakuna dhulma. Mwenyezi Mungu hadhulumu mja wake. Ni sisi tunaweza tukachelewesha jambo, lakini haki itabaki kuwa haki na batili itabaki kuwa batili. Kwa leo ndugu zangu, nilikusudia niyaseme haya. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu.
Mimi ndugu yenu Mohamed Muidi Uledi.
Inshallah, kwa kuyafunga maneno kabisa, tunayafunga sasa maneno kwamba sisi mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mufti, kwanza tunasikitishwa na hili genge ambalo limekuwa linaona kama wewe ni mtu wa kutajataja tu kila saa katika mambo, lakini idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza iko makini, Mheshimiwa Mufti, na ipo tayari kutetea lolote ambalo tayari maadamu litakuwa linasimamia Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunakuomba, hayo ni maneno ambayo yanayokuja ni maneno ya watu ambao wao wanaona kwamba kutoka pale ugali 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 tonge limetoka kwenye mdomo, tonge limetoka kwenye mdomo, ndicho ambacho wao wanapigia kelele. Ndio maana kwa kumalizia, wewe ambaye utakayetazama Mchondo Online TV, hizi pati zinazokwenda, tunakwenda kusema kwamba sisi mkoa wa Mwanza, shekhe wa mkoa wa Mwanza hajavamia, twarudia, hajavamia ule msikiti. Alichofanya ni kwenda kusimamia ile haki, kwa sababu uwanja unasoma ni mali ya Baraza Kuu ya Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Insha Allah, kwa ajili ya kumhofu Allah na Mtume, wewe ambaye unayosikia na uliotoa maneno machafu, tukushauri ebu watake radhi wale wote ambao uliowataka. Tena wewe bwana Mwaipopo, wewe tena kwa sababu akili yako kidogo kuna wakati inajumba inapotea, kuna wakati inarudi. Nakumbuka hata kipindi kile ulitukana ukagundua umekosea, ukawataka radhi, halafu karudi tena kutukana upande mwingine wa pili. Sasa taka radhi Na Mwenyezi Mungu atakusimamia insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.